Gilly Bonny Online TV.
Kassim Majaliwa, moja, ana uwezo wa kusimamia maono ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwenye kuibadilisha nchi yetu. Lakini jambo la pili kubwa ambalo lipo na litaendelea kuwepo kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa ni uwezo wake wa kuunganisha nchi yetu yote kupitia bunge lako tukufu, na hivyo kufanya kazi ya Mheshimiwa Rais kuwa nyepesi katika kipindi chake cha miaka mingine mitano. Lakini Mheshimiwa Spika, sifa kuu ya kiongozi ni unyenyekevu, kujishusha na kusikiliza. Sifa hizo Kassim Majaliwa anazo. Kwa hiyo, kwa uwezo mkubwa alionao Mheshimiwa Kassim Majaliwa na kazi nzuri na maono na dira ambayo Rais Magufuli anayo kwa taifa letu, ninaamini sisi wabunge wote siku ya leo tutampitisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa 100% ili kuliambia taifa nini tunakwenda kukifanya kwa miaka mitano baada ya miaka mitano ya mafanikio ambayo imeleta ushindi wa kimbunga ndani ya nchi yetu katika uchaguzi mkuu uliopita. Kwa hiyo binafsi ninampongeza sana Rais Magufuli na ninamshukuru kwa Mungu aliyemuongoza kuturudishia Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu pendekezo Bwana Kassim Majaliwa. Lakini ninaamini kabisa kwa bila wasiwasi wowote, miaka hii mitano chini ya Rais Magufuli, chini ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wanakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye taifa letu. Na bila shaka dunia inajua na watu wote wanafahamu kwamba hawa ni viongozi mahiri, na kila mahali haya wanayoyafanya. Na mwisho niseme, wakati nikiwa katika bunge la Afrika, miongoni mwa viongozi waliokuwa wanasifiwa na kila mbunge kwenye bunge la PAP la Afrika, walikuwa wanasema Tanzania mna viongozi wenye maono ambao walistahili kupewa madaraka mara baada ya nchi zetu kuchukua uhuru. Sasa viongozi hao ni kina nani? Ni Mheshimiwa Rais Magufuli, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, sasa pamoja na ndugu Kassim Majaliwa. Kwa hiyo niliombe bunge tukufu, sisi wote kwa umoja wetu tumpitishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa ili aweze kutuongoza tena kwa miaka mitano. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Na hakika kwamba waheshimiwa wabunge wote mngependa kusema kitu, lakini muda hauko upande wetu. Itoshe tu kwamba walioongea wameongea kwa niaba yetu na maneno mazuri walioyasema kwa kweli kwa sasa yatoshe. Katibu, sasa tuendelee na hatua inayofuata, maelezo yako.
Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo yako ya awali na azimio la serikali, sasa napenda kutoa utaratibu wa kupiga kura ya kuthibitisha uteuzi wa Waziri Mkuu kwa mujibu wa ibara ya 51 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kanuni ya 31 kanuni ndogo ya kwanza, ya pili na ya tatu ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Mheshimiwa Spika, kwanza kengele itapigwa kuwawezesha wabunge walio nje ya ukumbi kuingia ndani, na wakati huo huo wabunge watakuwa wanahesabiwa. Baada ya waheshimiwa wabunge kuingia, kila mmoja atapatiwa karatasi ya kura yenye jina la mbunge anayependekezwa kuwa waziri mkuu, na kila mmoja atatakiwa kuweka alama ya V kwenye chumba kilichopo mbele ya neno ndio au hapana kulingana na chaguo lake. Baada ya kura kupigwa, zoezi la kuhesabu kura litafuatia na hatimaye matokeo ya kura yatatangazwa. Mheshimiwa Spika, Baada ya zoezi la kupiga kura na kutangazwa matokeo, Mheshimiwa Spika anaweza kumpa Mheshimiwa Waziri Mkuu mteule fursa ya kusema maneno machache ya shukrani kwa wabunge. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Kengele gongwe huko nje kwa mbunge yeyote ambaye yuko nje aweze kuingia ndani. Na katibu, natumaini watu wako wameshafanya verification ya idadi ya wabunge walioko humu ndani ili tuweze kuendelea.
Ya, kwa sasa wapo wabunge
Unaweza kutaja idadi? Ndio.
Kwa sasa wapo wabunge 330, lakini baada ya kengele wabunge na uhakika wataendelea kuingia. Kwa hiyo tutakuwa tunaongezea idadi hii ambayo ipo tayari.
Asante sana waheshimiwa wabunge, kwa vile hatuna maswali, maana hakuna mgombea hapa. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja katika zoezi la kupiga kura. Naomba walioandaliwa sasa waje mbele na maboksi na karatasi. Kura hii ni muhimu sana, kama alivyoeleza katibu. Unaweka alama yako ya V au tiki kwenye kiboksi cha ndio ili kuthibitisha uteuzi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na waheshimiwa wabunge, hii ndio nafasi peke yake ambayo tumepewa kikatiba ya vetting. Tunamveti waziri mkuu. Jambo hili si la utani, ni jambo muhimu sana ambalo bunge hili limepewa mamlaka makubwa haya ya kufanya hivyo. Na mamlaka haya yanaashiria kwamba ninyi wabunge pia siku moja ndani ya miaka 5 ikitokea mmekasirishwa sana kwa sababu mnapiga kura leo ya kumuingiza waziri mkuu ofisini, mkapiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu huko mbele ya safari, maana yake ni kwamba baraza la mawaziri linakuwa limevunjwa. Kwa hiyo tujue tunachagua mtu ambaye ni muhimu kabisa, ndio kiongozi wa shughuli zote za serikali humu bungeni, ndiye mwenzetu anayetuwakilisha upande huo wa pili, na kama walivyosema waliotangulia, kwa kweli ni mtu ambaye atawasikiliza waheshimiwa wabunge wote wakati wote, usiku mchana, wakati wote anapatikana, ni mwenzetu miongoni mwetu. Basi tuendelee kupiga kura kwa haraka haraka. Ukishapigwa basi mwanze kupita na maboksi mzikusanye, tusichukue muda. Naomba kama mko wachache basi muongezeke ili tuende haraka haraka. Hii zoezi dakika 2 tu 3. Mwanze kukusanya hizo kura. Anayegawa anakuwa mbele, anayekusanya yuko nyuma yake. Tuende chap chap. Asante sana. Tuendelee, tuendelee waheshimiwa. Mnaogawa kura harakisheni mkono, kuweni wepesi. Tukusanye, tukusanye chap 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 chap. Ni zoezi la dakika chache sana. Mnaogawa karatasi, hebu changamkeni.
Ukishapiga tu basi weka kwenye box hapo ili tuweze kuendelea. Leo mambo yetu ni mengi kidogo na tungependa ratiba yetu ikamilike kabla ya kuahirisha mchana huu shughuli za Bunge.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.